Basi la kampuni ya Tahmeed lililokuwa likitoka Busia kuelekea Mombasa limegongana uso kwa uso na lori la mafuta eneo la Mundika na kusababisha vifo vya kadhaa waliokuwa ndani ya basi hilo. Ripoti zinaonyesha kuwa lori hilo lilishika moto kufuatia kugongana na basi hilo lililokuwa likitoka Busia kuelekea Mombasa. Video zinazosambaa mtandaoni zilionyesha mabaki ya miili iliyoungua katika eneo la tukio ambayo ilikuwa imetapakaa katika eneo hilo. Moshi ulitanda hewani kutoka kwa meli ya mafuta huku waokoaji wakijaribu kuzima moto huo kwa kutumia bomba. Gavana wa Busia Paul Otuoma alisema vyombo vya usalama vimeanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Wakati mamlaka inachunguza chanzo cha ajali kwa nia ya kuchukua hatua, napenda kuwakumbusha madereva na watumiaji wengine wa barabara kwa uangalifu kila wakati ili kuepukana na matukio hayo mabaya. Alisema, wakati huu ningependa kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia za Wakenya wenzangu ambao wamepoteza maisha katika ajali hii mbaya ya barabarani katika kaunti ya Busia na kuwatakia walio hospitalini ahueni ya haraka. Ajali inajiri baada ya wengine lililokuwa likielekea Mombasa mali ya Tahmeed kuwaka moto katikati ya safari mnamo Februari 4, 2024. Kisa hicho kilichotokea kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa kilishuhudia abiria wote 48 waliokuwemo wakihamishiwa hadi mahali salama. Hii ni taarifa inayoendelea mtazamaji, na tutakuwa tukikupasha na kukuarifu kila kinachotukia kadri tutakavyopata maelezo zaidi kutoka katika tukio hilo la ajali. Mie ni msomaji wako Tonny Nandasaba kutoka stesheni ya Tunar Media.